Tuambie, wakati uko hapa kuna msanii ushaikuwa naye katika mahusiano Dakei.
Naam.
Hii ni kweli inavyosemekana? Labda tukuulize wewe. Sawa, una mke wako, lakini labda hiyo labda ndio ilikuwa chachu ya mke wako na wewe kugombana naye Kajala.
Kajala, siwezi kusema kwamba nilikuwa na mahusiano naye.
Ila ulikuwa naye vipi?
Washikaji tu, washikaji ambao
Washikaji vipi? Yani washikaji wa vipi? Yani kwa sababu inasemekana kwamba ulikuwa naye.
Mimi nahisi nishakuwa karibu na wasanii wengi wa kike, lakini Kajala ilizidi kidogo kuwa karibu naye.
Why ilizidi?
Kwa hiyo ukaribu tu, si unajua ile kwa sababu Kajala
Ukaribu wa vipi? Yani Mutra, unajua hapa umeshafika sehemu ambayo hatutaki kupindisha maneno.
Sawa.
Yani inawezekana kipindi hicho kwa sasa uko na mkeo na mtoto, lakini yashapita
Si ashapita eh.
Ni kweli kupita amepita kama ilikuwa, lakini ni ile Kajala alikuwa akiishi Sinza, mimi naishi Sinza.
Ila
Tulikuwa tunaenda gym moja.
Okay. Tunajua mnaenda gym moja na mnafanya mazoezi pamoja.
Tukatoka akaenda Mbezi, akamia kule Salasala, mimi nikamia karibu na Salasala, mimi nikawa naishi Salasala. Amerudi sijui wapi, so tunaishi hivyo. Sijui hata tunafuatana vipi, lakini sijui.
Ngoja nikuulize. Mmekaa Sinza pamoja.
Ndio.
Ametoka Sinza, mmeenda mmekaa wapi? Panaitwaje? Salasala.
Sikuishi naye.
Salasala.
Lakini yani mnafuatana hivyo. Sasa hivi wewe unakaa wapi na yeye anakaa wapi?
Inakuwa tu. Sasa hivi mimi nakaa Mbezi Beach.
Na yeye anakaa?
Mbezi Beach.
Umeona maneno haya? Tushaelewa watu wazima, lakini ilikuwa zamani.
Venye Mutra kainani tushakufahamu.
Venye